Waziri yupo, katibu mkuu yupo. Nataka yale makaa ya mawe mkamkatie eneo Dangote achimbe mwenyewe, na ninataka ile sehemu ya kukatiwa eneo la kuchimba mwenyewe iwe imepatikana ndani ya siku 7. Nimesema ndani ya siku ngapi? Katibu mkuu umenielewa, waziri umenielewa. Uende sasa hivi kwa process, kakate tu, hii ni eneo letu. Sasa Dangote akakatiwe eneo achimbe mwenyewe. Wizara ya Nishati na Madini mta collect revenue kutoka kwa Dangote mwenyewe, sio mnampa mtu mwingine, yule mtu mwingine, kwa sababu mmewapa NDC. NDC nao wakawapa watu wengine, hao watu wengine ndio wanauza kwa Dangote, Dangote ndiye akatengeneza simenti. Tutafika saa ngapi? Tunataka shortcut, ni hapo hapo tunaenda hivi moja kwa moja. Msizungumze na Aqua sijui kwakwa, achaneni nao, zungumzeni na Dangote direct, na mfunge gesi yenu hizo kilomita 10, 4 na 6 mzilete hapa. Na ninataka kwa sababu hili swala limechukua muda mrefu na sitaki tuwe kila siku tunazungumza hicho kitu. Jumatano next week wawe wamemaliza negotiation ya kuuziana gesi na gesi iletwe hapa, ili kusudi kiwanda hiki cha simenti kiwe kinaamua kinataka leo kutumia gesi au kinataka kutumia makaa ya mawe. Hapa tutakuwa tumemaliza masuala haya. Lakini pamekuwa na kampuni lingine hapa lina mbinu zake za ovyo ovyo, na ndiyo maana ninazungumza kwa Mheshimiwa Dangote. Wewe Dangote ni mtu mzuri sana, lakini inawezekana watu wanaokuwakilisha hawa nao wana matatizo. Ni vyema ukaangalie watu wako uliowaweka hapa wasije wakawa wanafanya sabotage, na inawezekana wakawa wanatumiwa na watu wenye viwanda wengine vya simenti katika kuua biashara yako. Hii ni message kwa Alhaji Dangote mwenyewe. Ni lazima awe careful na watu wanaomwakilisha hapa. Na kwa sababu hiyo leo mmenipa heshima ya kuja kuzindua magari haya. Utaratibu wa kupata madereva uwe fair, usiwe wa upendeleo.